Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, bila shaka kama ilivyo ada na kawaida, leo tunaendelea na darsa yetu hasa katika fani ya balagha, na kama tulivyoona katika somo letu la jana, tulieleza alwaslu baina aljumlataini, tukaona kule kuwa na wajibu wa kuunganisha baina ya sentesi mbili. Tukasema zimegawanywa katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza tukasema idha qusida ishrakuhuma fil hukmi al-i'rabi, pale ambapo panapokusudiwa kushirikishwa kwa hizo sentesi mbili katika hukumu za kiirabu. Hii tulisema ni sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili tukasema idha tafaqata khabaran wa insha'an wa kanat bainahuma munasabatan tamma fil maana. Na tukasema ya kwamba ya pili ni pale ambapo zinapowafikiana na kukubaliana habari pamoja na insha, lakini na kukawa baina ya habari na insha kukawa na munasaba, kwa maana mahusiano na makubaliano hasa katika sala zima la maana. Lakini sehemu ya tatu tukasema idha ikhtalafata khabaran au inshaa, pindi ambapo zinapotofautiana habari au insha, wa auhama alfaslu khilafa almaqsud, na kadhalika kukawa na tuhuma inayopelekea ile yani kupatikane kwa faslu, kipambanuzi kitachopambanua ili mtu asije kupata majibu yaliyo tofauti na kilichokusudiwa. Hizo ndo kanuni tatu za wasli tulosoma siku ya jana. Sasa leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, yakiwa haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi, kwa wema mkubwa ambao wametufanyia wazee hawa kwa kutupa kile walichonacho katika ilmu. Lakini kadhalika tukiwa na chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri nyingi, salama nyingi na mafanikio mengi, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema kaida inasema idha tafaqata khabaran, yani kuungwa kwa sentesi ni pale ambapo zinapokubaliana au zikawafikiana khabarin wa insha au insha, wa kanat bainahuma munasabatan tamma, na ikawa baina ya khabari au insha kukawa na mahusiano yaliyotimia, na hasa mahusiano hayo tunakusudia fil maana, katika maana ya kilichokusudiwa. Mithalu lkhabariyatain, mfano wa habari hizi mbili zinapounganishwa kwa kuwa na munasaba katika sala zima la kimaana, ni katika hali ifuatayo. Qala Allahu taala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, innal abrara lafi na'imin wa innal fujjara lafi jahim. Bila shaka ukitazama kwa uzuri utaona hapa kuna waslu, na waslu utaona imekaa katika mfumo wa khabar, imekaa katika mfumo wa habari. Tunasema innal abrara, hakika watu wema, lafi naimin, wapo katika neema. Yaani ukisema tu watu wema wapo katika neema, maana yake umeshatujulisha ya kwamba watu waovu wapo kwenye hasara. Ndiyo maana halisi ya hapo. Lakini inakuja wasli, tunaunganisha sasa katika habari, tunasema wa innal fujjara, Na hakika ya watu waovu, la fi jahimin, watakuwa katika moto wa jahim. Ukisema wema watakuwa peponi, manake wabaya watakuwa motoni. Sasa hii pale tunasema idha tafaqata khabaran wa insha, ikiwa habari au insha zimekubaliana, wakanat bainahuma, na ikawa baina ya habari au baina ya insha munasabatan tamma, kuna mahusiano yaliyotimia, hasa fil maana, katika sala zima linaloleta maana katika hali za aina kadha. Kwa hiyo innal abrara la fi naimin wa innal fujara la fi jahim. Hii ni nini? Waslu, kwa sababu ittafaqa bainahuma, zimekubaliana baina ya sentensi mbili za habari katika masala mazima ya maana halisi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini mithalu al-inshaiyatain, mifano ya insha kama tulivyosoma na tunafahamu, tukisema habari maanake an yuqala liqailihi innahu sadiqun fihi au kadhibun, fa in kana alkhabaru mutabiqan lilwaqi kana qailuhu sadiqan wa in kana ghaira mutabiqin lahu kana kadhiba. Habari maana yake ni nini? Tunasema ni ile ambayo mtu unaweza kusema ni kweli au uongo, lakini ikiwa habari inafungamana na matukio, msemi kasema kweli, na ikiwa habari haifungamani na matukio, msemi kaongopa katika hali za aina kadha. Hiyo ndio habari. Wa ama al-insha, tukisema insha maana yake ni nini? Ni ile ma la yuqala liqailihi innahu sadiqun fihi au kadhib, ni ile ambayo huwezi kusema ni kweli au uongo, yani namna ilivyokaa ilivyojiunda sentensi yake huwezi kusema ni kweli au uongo katika hali za aina kadha. Kwa hiyo tukija katika insha, mithalu linsha'iyatain, mfano wa insha mbili ambazo ni wajibu kuunganishwa. Qauluhu ta'ala, ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema fad'u, lingania katika mema, wastaqim kama umirta, na uwe na msimamo katika hayo mema kama jinsi ambavyo ulivyoamrishwa. Ukisema fad'u, lingania, maana yake hii ni insha, lakini wastaqim, na kuwa na msimamo, iwau maana yake ni wasli. Tunaona inaunganisha sentensi baina ya kulingania na kuwa na msimamo, kama umirta, kama jinsi ambavyo ulivyoamrishwa. Hizi ni insha mbili zilizoungana. Wakadhalika vile vile maneno ya Allah anasema wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a, mlinganie Allah, uwe na msimamo, lakini na umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wala tushriku bihi shay'a, na wala usimshirikishe Allah na chochote. Waabudullaha, muabudu Allah, wala tushriku bihi shay'an, wala usimshirikishe Allah na chochote. Wasala aljumla, sentesi imeungia wala tushriku, neno wala tushriku bijumlati wa'budu limeungiwa katika sentesi inayosomeka wa'budu llaha, na muabudu nani? Allah. Wala tushriku bihi shay'a, na wala msimshirikishe kwa chochote. Kwa hiyo jumla sentesi ikija wala tushriku, maana yake hii ni insha, insha ambayo imeunganishwa katika insha nyingine, liittihadihima fil insha, kwa kujifanya kitu kimoja katika sala zima la insha. Walianna almatluba, na kwa sababu kile ambacho kinachotakiwa kifanyike bihima, kutokana na hizi insha mbili, yajibu ala linsani an yuaddiyahu likhaliqihi, inatakiwa kwa mwanadamu akitekeleze kwa muumba wake, wayahtasuhu bihi, na ahusishe kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na si kwa mwingine katika hali za aina kadha. Na ndio maana nikaja katika mazingira kama haya. Kwa hiyo hata hapa tunaposema katika habari vile vile tunaposema innal abrara la fi naimin wa innal fujara la fi jahim, habari. Lakini tukija tukasema fad'u wastaqim kama umirta, insha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ni mifano ambayo tutakuja kuichambua kwa ufasaha zaidi biidhnillah katika darsa lijalo, na ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, baada ya hapa tutakuja kuona Tumeona kanuni nasema panapokuwa na munasaba uliotimia. Tutakuja kuiona habari pia inapokuwa na munasaba ambao haukutimia, na tutaona insha ambapo inapokuwa na munasaba ambao haujatimia, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora, ili tunapofasiri Qur-aan na tukafasiri maneno ya Mtume Muhammad, tukafasiri maneno ya wanavyoni na kanuni zinazotafsiria sheria, basi tufasiri ala dhauin sahih, katika mwangaza uliofasaha, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inshallah tukutane katika darasa lijalo. Allah ajalie kila la kheri kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.